Basi.
Hapana, sikupi simu Twiga. Twiga leo simu sikupi. Haki ya Mungu, hapana, hapana, hapana.
Sasa unaenda wapi sasa?
Sikupi simu leo.
Chichi, hebu nisikie.
Hapana, siwezi kukupa simu yako.
Chichi, naiomba hiyo simu.
Hapana.
Afu unanitoa nje hadharani na mimi niadhirike, eh?
Twiga. Hii nikupe simu. Naomba utoe password nijiridhishe na message ambayo imeingia. Password.
Chichi, achana na mambo ya kitoto basi. Hebu nipe hiyo simu, password ya kitu gani wewe?
Toa password Twiga. Ndio nimechoka kuumiza Twiga.
Hebu Chichi, naomba unisikilize. Naomba unisikilize kitu. Nisikilize. Unajua mambo mengine yanahitaji nafasi. Ndio maana kizibo kidogo cha soda kinafunika chupa kubwa yenye soda. Sikiliza, naomba hiyo simu.
Twiga, penda. Twiga, nakupenda, usichukulie udhaifu wangu kwa sababu nakupenda. Ndio nifanyie vitu vikubwa kama hivi. Naomba utoe password Twiga. Nijiridhishe message iliyoingia au imetoka kwa nani. Nimechoka Twiga. Kosa langu ni kukupenda Twiga.
Hapo hadharani na mimi unakuja unalialia, wewe mbona uko hivyo basi nipe hiyo simu.
Unachukulia udhaifu wangu kwa sababu nakupenda Twiga, ndio unanifanyia hivi.
Udhaifu kitu gani bwana? Naomba hiyo simu.
Toa password. Lengo langu ni kuona hii message kisha nafsi yangu itaridhika. Naomba utoe message Twiga. Nakuomba mpenzi wangu, naomba utoe message.
Sawa sawa sawa. Haya, naomba hiyo simu.
Toa password.
Sawa, hebu naomba lete basi nikutolee. So nataka nikusaidie? Ah, nataka nikusaidie sasa.
Yes, toa password.
Naomba hiyo pasi. Naomba hiyo simu. Nipe basi. Kwani mimi kudanganya mimi mbaazi kikosa maua inisingizie jua? Naomba basi.
Sasa mbona hutoi password?
Wewe password ya nini sasa? Wewe password yangu inakusaidia nini hata nikiitoa? Inakusaidia nini? We koma, koma. Password yangu ya nini? Inakusaidia nini? Hapo mambo ya kijikaji msitaki peleka huko. Ala. Ingia ndani huko. Alafu unanitoa nje hapa mimi nianze kuazirika zirika hapa. Chichi, tuheshimiane. Shika adabu yako. Nini wewe password kitu gani? Itakusaidia nini sasa hiyo password? Eh? Nizungue bwana. Twende ndani.
Twiga, naomba utoe.
Twende. We, koma. Unanishika shika unanishika vipi? Wewe. Njoo ndani huku bwana. Chichi.
Maria ya ex wangu, Maria ya ex wangu.
Baby.
Usiseme shida yako.
Yaani natamani ile siku yetu tuliopanga ya ndoa. Yaani aishi tungekuwa wote mpaka sasa hivi tukafanya yale mambo yetu. Ehe.
Ah. La.
Lakini mbona unisupport uko busy na simu Twiga? Jamani Twiga, mbona uko busy na simu sasa
Sumbuani. Kwani masikio yangu mimi kiziwi? Si useme.
Jamani baby, tumekuja tunaongea kwa furaha. Mimi naongea na wewe unisupport na kuona uko busy na simu.
Wewe. Hivi mbona unapenda sana kelele kelele? Yaani muda wote kelele kelele kelele, unapenda tupigishane makelele makelele. Watu watuone machizi, si ndio?
Hapana baby, samahani, naomba nisamehe. Baby, ni kupokezana na kusapotiana. Sasa mbona naongea peke yangu wewe uko busy na simu kana kwamba yani kuna mtu mwingine unawasiliana naye tofauti na mimi.
Ah. Tusapotiane. Nikwambia uje saa ngapi?
Saa 10.
Sasa saa ngapi?
Saa 10:02.
Ndio makubaliano.
Samahani baby.
Alafu wewe unajiona ni mzuri sana eh? Hmm? Njoo nikwambie kitu kimoja ambacho hukijui. Yaani wewe ni kama na gazeti la asubuhi likanunuliwa jioni. Au mtu akatafuna bazoka afu ikaishiwa utamu yani. Yaani wewe huna ladha. Lakini jinsi unavyonitesa tesa. Unaona la
Twiga. Twiga. Hayo yote yanatoka wapi?
mdomoni. Unajua anatoka wapi?
Kwa nini Twiga?
Yaani wote. Yaani wewe mchungu. Yaani mimi nakuonea huruma, at least hata upate wanaume kati ya wanaume basi na katwiga nako ujivunie. Wewe mwanaume gani anaweza hata kukutongoza?
Wewe kati ya wasichana akisema jamani watoke wasichana mbele, na wewe ni msichana unatoka? Wewe ni msichana? Wewe unanuka shombo kama la samaki. Alafu unakuja hapa unachelewa chelewa tu. Wakuchelewa kwa huko Masaki huko watoto wanuka perfume marashi ya karafuu. Kwa hiyo unakisha kikwapa namna hiyo alafu unakuja unachelewa chelewa.
Twiga, mimi nanuka leo.
Unajionaje? Hapa ninafanya mazoezi ya kuogelea hapa, hata sipumui.
Kwa nini unaninyanyasa lakini?
Na kunyanyasa alafu toka kwenye pikipiki yangu kwanza hapo. Uone kama wewe siku zako zinahesabika. Siku zako zinahesabika. Na nakuangalia sana, nakuona unandinya ndinya tu, unandinya ndinya tu. Wewe.
Samahani baby kama nimekukosea. Ila nilikuwa najaribu tu kuongea kuhusu.
Kwanza usiniite baby wiki nzima. Wewe uniite hata kaka tu.
Mari Mari ya ex wangu.
Unajua bwana, hizi nimepata kabahati fulani hivi. Kwa mtoto mmoja la Kipemba na kamitai hapo.
Ah.
Kwa mtoto mmoja white, mtoto jojo, yani sio roboti yani, unajua eh?
Huyu jamaa akili kweli huyu. Mimi najua anafanya vitu vya maana sasa. Yaani huyu kikupo kidole chake na nini huyu penseli?
Ishabaki ufuto.
Hamna kitu. Yaani baki kifutio tu. Yaani muda wote madevu tu, madevu tu. Waza vitu vya maana bwana. Ah.
Yani nina spams nyingi sana yani, na mbegu nyingi.
Ah.
Hata niona mwanamke mmoja nini?
Una mbegu nyingi kushinda mchicha.
Habari?
Salama shemeji, mambo.
Safi.
Naona unapendeza.
Asante.
Utembelea. Karibu.
Asante.
Sasa bwana, yale mambo yale.
Twiga.
Baba shemeji, shemeji.
Ah, ina maana unioni?
Shida yako nini? Eh?
Nimekufuata kwa sababu nimekupigia simu upokei, natuma message ya ujibu.
Simu yangu mimi ipo chaji na sina appointment ya kukutana na mtu. Yaani sina appointment ya kukutana nayo. Yaani iko hivyo.
Jamani. Wewe si ndio ulinipigia simu ukaniambia niandae chakula unakuja. Okay.
Ah, sijakwambia mimi nakuja nyumbani, alafu na sijakwambia upike chakula. Unapika chakula mimi chakula cha nini? Au ndo nataka kuniletea limbwata?
Ah, twiga. Ongea naye mtoto vizuri bwana. Mtoto wewe katoka huko kaja hapa. Ina maana hana akili. Mbona hivyo twiga?
Sikia, sikia. Sijamwagiza apike chakula. Sijamwagiza apike nini? Chakula. Anapika chakula mimi ni kila kile. Si limbwata lile.
Sasa limbata unafia wewe lakini sio limbata. Mtoto wa kike kaja bwana. Hebu wewe umeongea vizuri bwana.
Sasa na wewe mbona unatetea tetea sana? Mimi sikuelewi ujue.
Sikuelewi. Mimi sikuelewi vipi.
Sikia. Hebu nenda kama una kazi zako zingine, nenda tu.
Samahani. Nilikuwa naomba tuongee pembeni.
Mimi sina hata muda kuongea. Yaani sina hata muda kuongea na wewe. Naongea naye naongea jambo gani?
Oya mwana, hivyo unavyofanya sio poa mwanangu, umeelewa?
Eh?
Mwanamke katoka huko kakufuata wewe, anahitaji kuzungumza na wewe, mpe nafasi mpe muda aweze kuongea na wewe. Unamkataa mbele yetu unatoa maneno ya kashfa ambayo sio mazuri, hayampendezi. Sio chizi huyo, sio mjinga huyo, kaja kwa ajili yako rafiki yangu.
Kweli.
Au unajifanya sharkani, ubabaiki na mapenzi, unajiona rijali ili tukuone kwamba waga utikiswi na mapenzi, si ndio hivyo? Mwanamke huyo mwanangu anahitaji kupewa haki za msingi, atunzwe umhendo, umeelewa?
Sasa sikia, sikia. Oya, hawa wanaume wako wapi?
Eh? Ah.
Wanaume wako wapi hawa? Sawa eh?
Twiga matusi bwana.
Mimi na staff.
Hayo matusi sasa.
Sasa nyinyi mnavyoongea ongea mnadhani kitu gani?
Hayo matusi.
Ah, mnadhani kitu gani?
Sio kitu gani hayo matusi? Hatuwezi ina maana sisi tutembee na shemeji yetu kweli.
Ndio nimewapa sasa.
Ah, haiko sawa bwana.
Hapo naweza mnampiga hata mande nyinyi.
Unamdhalilisha.
Siwaelewi vizuri. Yaani sina imani na nyinyi kabisa. Wewe sikiliza, nenda.
Hivi unaongea vitu gani? Mbona unapenda kunidhalilisha hivyo mbele ya marafiki zako?
Naongea kitu gani? Kitu gani vipi? Kitu gani kipi? Kitu gani kipi? Hivyo ni mwanamke gani uelewi? Eh? Unang'ang'ania kinyang'a kama ruba. Yaani mwanamke una mikosi kama gunia la chawa vile. Yaani unanitia uchafu tu yani. Mwanamke ng'oo kung'oo ni kama giza. Yaani mwanamke gani ueleweki wewe? Eh? Alafu nakwambia kitu ni uelewi kabisa yani. Sikiliza. Sina mambo mengi. Sitaki uchafu chafu. Nyuma, geuka, ondoka.
Kwa nini unapenda kunidhalilisha mbele ya marafiki zako?
Sipendi mambo ya pumbavu mimi wewe.
Ah.
Pumbavu wewe.
Unampigaje mtoto wa kike?
Bwana niache.
Haiko sawa bwana. Haiko sawa. Huyu mtoto wa kike bwana mpigaje bwana hivyo?
Haiko sawa nini?
Ah. Haipendezi bwana.
Sasa mimi nimempiga mwanamke wangu, mwanamke wako.
Hata kama mtoto wa kike apigwi bwana.
Sikia.
Ondoka.
Twiga, pamoja na yote hayo unanitukana, lakini matusi yako bado yanaongeza chachu ya upendo juu yako.
Wewe, hebu naomba ondoka.
Haiko sawa, mtoto unamnyanyasa bwana, mtoto wa kike vipi bwana, unampiga mbele yetu bwana. Inakuwaje bwana, sio poa bwana.
Sasa wewe kama unasemaje?
Ah, mimi sisemi kitu lakini sio poa bwana, mimi inaniuma bwana.
Wewe kama unasemaje?
Haiko sawa bwana.
Sasa mimi ndo na maamuzi naye. Wewe unakuwaje na maamuzi naye? Wewe nani? Wewe kama nani?
Mimi ni nani sasa? Mimi ni nani?
Au ndo mtu wake? Au ndo mtu wake wewe ndo unaye kiburi wewe?
Mimi ni nani? Mimi unijui? Sasa mimi ni nani? Ah, sasa sema niwe nani sasa? Unataka niwe nani? Mimi yule yule niwe nani? Mimi nataka ugomvi. Wewe unataka kupigana, mimi siwezi kupigana. Ukinipiga hapa mimi naweza nikaanguka, lakini siko huko. Mimi natumia.
Basi
Haiko sawa, haiko sawa.
Oya, oya. Na waheshimu je, msilete mambo yenu pigo kama hizo mimi yani si mind kabisa. Pigo za kijinga jinga kama hivyo.
Chige,
Ah, mimi siko nazo.
Chige, mnaenda.
Nenda, nenda tena potea. Allah, na nikuone. Potea! Kitu gani?
Sasa
Sikia. Yaani hapo inavyoelekea uwana utakuja kupotea. Yaani kabisa uwana utakuja kupotea. Yaani mimi nampiga mwanamke wangu, mnaongea ongea kama nimempiga mwanamke wenu, si ndio?
sikia, unavyofanya sio poa mwanetu, umeelewa? Huyo mtoto wa kike tizama, anatokwa machozi kwa ajili yako. Yaani wewe ndo unamfanya analia. Hivi unahisi labda jamii hapa inatuchukuliaje? Sisi tuna akili zetu timamu, tunaonekana wahuni, umeelewa? So muda mwingine huo unaangalia mwanamke anahitaji matunzo, mwanamke anahitaji mhendo, na wewe ndo kumhendo, umeelewa? So unakuwa yani unamchukulia kama vile ngoma, kama punda, yani mwenyewe unajikuta hapo hivi kidunda, Selemani kidunda.
Nimempiga mwanamke wako, nimempiga mwanamke wangu.
hata kama mwanamke wako,
Umempiga mwanamke wa dunia yote bwana, na wewe umemdhalilisha bwana huyo, kama mwana, kama mama huyo, unamtesaje ovyo ovyo hivi bwana?
Nimekudhalilishaje sasa? Nimekudhalilishaje?
mwanamke atesi bwana, mwanamke apigwi.
Ah. Mwanamke anapigwa na kanga bwana na pesa bwana.
Tolo mzima unapiga mwanamke vipi? Wewe vipi wewe?
Ah, niambie babu wewe.
Ndiyo.
Karibu.
Asante, mimi nishakaribia.
Ah, niambie make nina kimuhemuhe utazania nini?
Nadhani simu zangu zimekushtua sana,
Yaani zimenishtua ile mbaya. Nilikuwa nina kimuhemuhe utazania nini?
wala usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuja nataka nifanye nusura kwako, na muhitaji binti yako Chichi.
Chichi huyu huyu mwanangu.
Huyu huyu mwanao Chichi, si kama ulivyofahamu, na mwaka wangapi? Wa tatu tangu mke wangu afariki. Kwa hiyo siwezi nikakaa bure, ndo nimekuja kwa ajili ya kumhitaji kumposa Chichi.
Atakubali kweli jamani?
Ah, sielewi, wewe si ndo mzazi, inabidi uongee naye kwa makini, mweleweshe aelewe.
Ndiyo. Nitajaribu kuongea naye.
Ndio.
Manake nikiangalia umri wako na Chichi, sijui unajua wasichana wale.
Yaani umri wangu mimi usiwe na wasiwasi. Mimi kama unavyonifahamu, nadhani si mgeni na mimi na wewe.
Nakuelewa.
Kama unipofahamu, mimi Mwenyezi Mungu kanijalia sina maisha mabaya, na maisha kidogo mazuri, na vijumba viwili vitatu.
Najua.
Najua nyumba yangu ya Magomeni ile nataka niuze, nimjengee nyumba ya uhakika kaye peke yake.
We.
Nitamnunulia kila kitu anachokihitaji.
Unasema kweli?
Ah, wewe si unanifahamu au umenisahau?
Nakufahamu ndugu yangu we.
Basi haina shida, wewe ongea naye tu, mpaka gari ya kutembelea ST nitamnunulia.
Ngoja aje nimwambie.
Yaani usiwe na kwa hilo, yaani usiwe na wasiwasi kabisa, kama ulivyonifahamu zamani na sasa niko hivyo hivyo.
Hapo tena kazi ya kwangu mimi tu imebaki.
Haya, mimi sasa nakuaga. Kama nakuaga kidogo, nataka nikupe takrima. Hii hapa ni takrima hii.
Unaanzia mahali.
Mahali bado, kwani tushakubaliana paka unahitaji mahali?
Hamna.
Akishakubali atataja mali yake, mimi nitakamilisha kila kitu, wala usiwe na wasiwasi mama. Haya, kwa heri, kwa heri.
Mungu we. Mwanangu uko uliko jamani, nikikwambia usikatae. Nishapata regesho kesho hapa.
Maria ya ex wangu, Maria ya ex wangu, Maripo ya ex wangu.
Mwanangu, kuna habari njema hapa imekuja.
Habari gani mamangu?
Kuna mzee amekuja anataka kukuoa.
Kumekucha. Anataka kunioa?
Ndiyo.
Mzee gani huyo?
Mzee mmoja anakaa huko bondeni.
Mama bwana, alafu ndo kamwambiaje?
Ndio maana nimekuita hapa nikwambie.
Mama, sitaki kuolewa na wazee.
Kwani basi mzee sana? Si unajua mwenye hela azeeki, ni mzee fulani hivi ambaye ana mali mali zake na biashara zake.
Tatizo
Hana hata shida ndogo ndogo mwanangu.
mama, mimi sitaki kuolewa na wazee. Huyo mzee kwanza hana mke.
Jamani, mke wake alifariki miaka 3 iliyopita.
Mimi sitaki kuolewa na wazee. Mama, mimi na mpenzi wangu. Shida yako si ndoa?
Ndio.
Mwanao niolewe na mpenzi wangu. Tunapendana sana mama yangu. Sija hata kukwambia. Nitamleta hapa siku moja uje kumuona. Kama ni hiyo ndoa tutaipanga na nitaolewa mwanao, lakini sio kunipeleka kwa vizee.
Mwanangu. Sasa huu mwaka wangapi? Kama kweli wewe una mwanamume, mbona hujaniletea?
Mama, wakati wangu itafika na wakati wa Mungu utafika, na wakati wa Mungu ndo sahihi. Tusubiri siku ikifika nitamleta hapa kunioa, lakini sio nipeleke kwa vizee.
Lini sasa?
Siku yoyote mama.
Una miaka mingapi sasa hizi? Miaka 30 unazeekea nyumbani. Wenzako wote wameolewa. Wakina Adija wameolewa, wakina Vintishi hao wako majumbani mwao.
Mimi sitaki kuolewa na mzee.
We una lolote? Hao masharobalo ndo wanaokunani, wanaokudanganya hao.
Hao ndo wanaume tunawataka sisi, na ndo wanaume vijana wa siku hizi. Kifua kinaita sura, sasa uleta vizee vilivyochoka.
Mwanangu, utaishiwa kuchezewa tu. Ujazwe mimba uje hapa, silei mjukuu hapa mimi.
Hakuna hata kunijaza mimba mamangu. Nitakuletea mchumba wangu na atanioa na utafurahia, lakini huyo mzee wako mimi simtaki.
Sasa we kaa hivyo hivyo, utaishia kuzeekea nyumbani wewe.
Basi ndo nyumbani hapa. Unataka nikazeekee wapi?
Nyumbani kuna umri mwisho wa kukaa.
Ah.
Mama yako mwenyewe nimetoka nyumbani kwetu na nimekuja kuolewa hapa. Shenzi mkubwa wewe. Ha!
Nipende tu. Ndani ya siku 15.
15.
15.
Kwa hiyo ili boda boda hili.
Ili kusudi unipende sana. Yaani mimi unipende na kupenda kabisa.
Kwa hiyo pikipiki inaondoka.
Haitoshi.
Ya mambo vizuri vizuri, yani nitakuwa naweka show moja kabambe yani.
Yaani wewe
Ah, wacha we.
Twiga.
moyo kwangu kuona kulia.
Nini unafanya? Kama mama yako. Kama mtu mzima kama mimi unaweza kufanya mambo ya kijinga hapa tena umejianika naye barabarani.
Yaani kumbe wewe mjinga eti.
Who are you? Who's this guy?
Yaani mateso yote unayonipa unakuja kusumbua na mama kama huyu. Si mama yako huyu. Si mama yako mzazi huyu. Hauoni hata aibu umekaa naye umejianika naye nje hapa barabarani, mama mtu mzima kama huyu.
Baby. Huyu ni ana matatizo kidogo ya kisaikolojia, kidogo akili yake imeshake, yani imetikisika. Anaongea maneno hayo. Kwa hiyo ni
Wewe twiga wewe.
Baby.
Mama ni mume wangu.
Alafu wewe unataka kuniletea unyama eh? Vitu gani hivyo unanifanyia sasa?
baby. Baby huyu
Umetaka pikipiki nimenunua. Umetaka gari nimekuahidi kukununulia ndani ya siku 15. Pumbavu gani unaniletea hiyo?
Baby huyu ana matatizo ya kisaikolojia, ana matatizo ya akili. Kwa hiyo hajatuelewa elewa.
Matatizo gani sinayokuwekea?
No.
Bado unazidi kunisaliti.
No, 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 no. Huyu ana matatizo ya kisaikolojia jamani, baby.
No, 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 never.
Honey. Baby sikiliza, sikiliza baby jamani sasa.
Kinkwenda kabisa. Kinkwenda utanchanganya kabisa, utakunchanganya na kati.
Ndo gari imeondoka. Sasa sikiliza baby bwana.
Yaani usinichanganye kabisa.
Huyu ana matatizo ya saikolojia. Yaani saikolojia yake kidogo inakuwa ya ajabu. Yaani hajatuelewa elewa. Yaani ana saikolojia, anakaribia uchizi.
We mama,
Alafu wewe usinizingue wewe.
asikudanganye yule. Mimi ni mke wake.
Kijitu lenyewe nalibembeleza, nalipenda, nalinunulia pikipiki, kila
Twiga.
Baby, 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 baby.
kitu nakununulia.
Baby bwana, baby.
Alafu sasa unakuja kuniletea habari gani hizi?
Baby bwana. Baby unaenda wapi?
Nagenda.
Don't go, don't go.
Nagenda, nagenda, nagenda onduge. Onduge o.
Oh.
Yaani ni nduge onduge.
Onduge, go, go, don't go far away. Aya. Gari ile. Umeona ulichokifanya? Umeona ulichokifanya? Wewe.
Maumivu yote unayonipa kumbe una kimama kinakusumbua.
Wewe. Umeona ulichonifanyia? Umeniharibia dili zangu. Unakuja hapa bila hata heshima, unakuja unaongea ongea mambo yako ya kijinga jinga kibabu wewe. Tena na bado sio kukupiga tu, nataka ndani nikupumue vibaya, nikupumue pumue vibaya vibaya wewe.
Lakini leo unakuja kudanganya na mama mzee. Atakupa maradhi tu Twiga.
Wewe, wewe. Wewe. Yaani unaniharibia mishe zangu mimi, nilikuwa nimepanga mishe zangu vizuri nipate gari hapa, afu unakuja unahangaika unaongea ongea upuuzi tu hapa. Una adabu eh? Pumbavu wewe.
Sawa. Nakubali yote Twiga.
Sura imekukauka kama kanyagio la tembo hapo.
Inatosha, inatosha, inatosha.
Tosha kitu gani?
Nakubali. Nakubali matusi yote ulionitukana Twiga. Maneno yote mabaya ambayo unaniambia yote nayakubali. Bali matusi yote yote ulionitukana nayapokea, nimekubali. Lakini nimekuja na neno moja tu, naomba unisikilize. Kilichonileta kwako ni kuelezea kwamba hapa nilipo na ujauzito na mimba yako Twiga.
Eh? Eh?
Nimebeba damu yako Twiga
Hebu sema tena. Eh?
na mimba yako Twiga.
Ujauzito. Yaani labda ungeniambia kwamba umepata ajali Muhimbili, umepasuka hilo kichwa lako, ningeshtuka kidogo. Wewe ujauzito ampelekee baba mwingine anaweza akalea. Unaonaje? Yaani mimi wewe kuna hadhi ya kuzaa na mimi wewe. Si mtoto atatoka kama gome la mwarobaini, ana sura imepauka imenyauka kama nyayo ya tembo vile.
Lakini kumbuka, ipo siku utaikumbuka hii mimba na utakuja kuulizia.
Nikumbuke wapi? Umesikia ni change ya dukani mimi nikumbuke hiyo mimba? Unadhani kitatoka kitu cha maana?
Kumbuka hii ni damu yako Twiga, na ipo siku utaikumbuka Twiga.
Damu gani? Mimi sina damu hapo. Damu ni yako. Sawa? Wewe kama unataka kutoa hiyo mimba toa. Sawa? Hata kwa mazoezi inatoka hiyo mimba. Au unaonaje?
Asante Twiga.
Nenda katoe hata kwa mazoezi. Mimba mimi. Unadhani baba jina la ubatizo eh? Baba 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 unaniletea mizigo tu mimi. Mimba yako hiyo. Sinitie kwanza ushanitia nuksi hapa nishakosa na gari. Ah. Ni gari ile. Ah.
Mari, Mari ya ex wangu, Mari ya ex wangu, Malipo ya ex wangu, Malipo ya ex wangu, Malipo, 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 yeah, Malipo.
Mmeamkaje?
Ah, Mungu ni mwema.
Naona umefuata wito wangu.
Ndio.
Sawa sawa. Mwanangu, nimekuita nataka tuzungumzie mambo ya biashara zetu. Japokuwa biashara yangu na kuchanganyisha wewe kwa sababu wewe ni mwanangu.
Ndio.
Kwa hiyo nina kwa nini biashara zetu.
Ndio.
Sasa mimi umri unakwenda, kuhangaika mara mkoa huu mara mkoa huu kufuata michele na nini, naona sasa hivi naanza kushindwa. Kwa hiyo nataka wewe uisimamie hii kazi kikamilifu kama nilivyokufundisha.
Ndio.
Fuata nyayo zile zile. Umeona? Uziendeshe wewe kama nilivyokuwa naendesha mimi.
Ah. Sawa. Ah. Ni hizi biashara zetu za mchele hizi.
Ndiyo.
Ah, sawa. Si ndo Morogoro eh?
Kwa sasa hivi kipindi hiki Morogoro, lakini baadaye utaenda Shinyanga, utaenda Mbeya.
Ah. Ah.
Kijiji kimoja kinaitwa Kyela huko.
Kyela.
Kwa ni mchele mwingi.
Ah. Basi sawa mzee wangu, yaani tilia, yaani toa shaka.
Sawa sawa, lakini nina rai moja.
Tilia imani tu.
Kujua mtu wa kufuja fuja hela. Na hizi hela nyingi nakupa ndio msingi wetu. Unaona, isije tena biashara ikaanguka tukarudi kule kule chini.
Ah. Amna baba, niamini tu. Unajua mimi ndo mtoto wako wa kiume.
Baada ya marehemu mama kufariki, basi mimi ndo nakuwa mshauri wako.
Ndio.
Alafu mimi ni kama mti wako umeupanda, kwa hiyo utilie imani tu, utatoa matunda, italeta faida, wala sio hasara mzee wangu.
Sawa sawa. Basi haina shida. Sawa sawa.
Kwa idea.
Sawa, mimi nakuamini kama kijana wangu, lakini ndio mara ya kwanza nakukabidhi majukumu makubwa. Nisiweke 100% kukuamini. Ile utivoenda utivorudi. Hapo sasa nitajua kweli nimepata dume.
Aha. Wewe weka mia tu mzee wangu.
Wale wazee kwa karibu nao pale Morogoro si unafahamu?
Nawafahamu wale.
Wale nitawapigia simu. Bwana kijana wangu anakuja baada yangu mimi. Alafu watakupokea, watakuonesha njia zote.
Aha, sawa.
Yaani hawana tatizo wale.
Basi baba ina sawa.
Si sawa, haina shida. Kwa hiyo utaondoka lini?
Kesho ili leo nijipange niagage na watu kidogo.
Sawa sawa.
Aha. Kwa hiyo kesho mzee wangu mimi nitaenda.
Basi nakutakia safari njema.
Nakushukuru sana mzee wangu.
Karibu.
Nimekaribia. Habari za tangu siku ile.
Tunamshukuru Mungu, naona umefuata yale majibu.
Nimefuata yale majibu. Je, Chicha jambo?
Ajambo, sijui Twiga.
Twiga anaendelea vizuri hivi sasa hivi ukimuona huwezi ukaamini. Amekuwa baba mkubwa kabisa.
Mimi Twiga sijamuona siku nyingi.
Ni kweli?
Tangu nilivyomuona makamo yupo hivi.
Ndio. Sasa hivi yuko mkoani anafanya biashara ambazo
Hebu nimuone kama yupo kwenye simu.
picha yake. Sawa.
Yaani sijamuona siku nyingi.
Siku zinaenda. Huyu hapa.
Hey, jamani, Twiga kawa mrefu kama baba yake.
Yaani hata sijadhulumiwa.
Hujadhulumiwa. Yaani hapa umejizaa mwenyewe.
Haya, mimi ndio nimefuata majibu yangu.
Majibu.
Ndio.
Chichi amekataa.
Amekataa. Haya, tatizo nini?
Si unajua tena wasichana wa sasa hivi hawataki wazee na wala sio masharobalo, wanataka masharouhalo. Na maana vijana hawana kazi ndo wanawataka wao.
Hapo nishaanza kukuelewa.
Yaani msichana anamwangalia mvulana muonekano, kwa sababu huyo ni samboy ndio hivyo.
Hata kama hana kitu.
Ulijuaje?
Ndio hivyo vijana wetu.
Wanataka wanyanyua vyuma.
Kifua hicho, hela mfukoni hamna.
Hamna kitu.
Basi sawa. Mimi bwana nashukuru kwa ujumbe, japokuwa nahuzunika, lakini nitafanyaje, ilishatokea.
Yaani mimi mwenyewe nimeumia sana.
Mimi naona bwana nikuage. Mimi naondoka.
Haya,
Mwenyezi Mungu akipenda tutazidi kuonana.
tutawasiliana.
Basi haina shida. Akirudi msalimie Chichi.
Karibu.
Haya.
Mtoto kanitia aibu huyu mwenzenu mimi. Ukiangalia yule mzee kwa kilima yake hapo.
We mama. Mzee anaondoka hapa ndo anataka kunioa.
Ndio.
Mama, nimekubali.
Wewe Chichi umekubali mwanangu?
Mamangu, wallahi mamangu mimi nimekubali kuolewa naye. Unajua nimewaona, nimemuona wakati mnaongea mimi kuna chungulia hapo. Nimewasikiliza maongezi yenu na nimemwangalia. Ai, mbona yule sio mzee? Sio mzee. Wewe maongezi yako wakati unaniambia uliniambia mzee, lakini mimi yule sio mzee.
Kama unavyomwona shida ndogo ndogo hana yule mzee.
Utajiri huo unanukia, nilikuwa nataka nipige teke gunia la hela.
Umasikini tupa kule.
Kabisa.
Halo. Alhamdulillah. Hata nikimpigia mzee Mbale atafurahi sana.
Ya ex wangu,
Hebu nimpigie kwanza.
ya ex wangu, malipo ya
Halo. Mzee Mbala. Binti kashakubali, kashakubali binti huku kashakubali. Mzee mwenzangu. Hebu furahi kwanza kidogo. Halo. Ili jambo lifanyike haraka. Haraka iwezekanavyo, maana wasichana kama unavyowajua. Ndio. Asije akagaili bure. Yaani na jambo hili ninachotaka mimi wiki hii hii. We toa mpunga huo uchukue jiko. Yaani zile ahadi zako ulizosema Naomba tu mzee utekeleze. Hamna shida. We lete mpunga huo, uchukue jiko. Nitafanya kimya kimya kwanza, sherehe itafuata. Najua wewe tajiri kubwa, sherehe utaigharamia wewe. Kwanza unaoa kimya kimya, kishapo sherehe itafuata. Asante. Yaani jamani, mimi nashukuru. Nashukuru.
Mama Amina. Mama Amina. Naona ametoka. Nitaka nikujulishe mpangaji wetu ni mpangaji wa siku nyingi. Hawa wengine wote wamekuja hivi karibuni. Sasa mazingira ya nyumba yetu ndio kama hii.
Ndio.
Hii hapa ndo amepanga Mama Amina. Kuna wapangaji wengine kule wamepanga panga kama unavyoona. Kule sasa hivi nataka maadamu nishakuoa wewe, nataka nifuge fuge kuku na mbuzi kwa sababu mwangaliaji yupo. Unasemaje mpango?
Sawa mume wangu.
Hapa nimeweka nafasi kwa sababu kama ile ahadi yangu nikikununulia gari yako utaingilia kwenye geti kubwa hili unaipaki hapa.
Sawa. Sawa mume wangu.
Kuhusu mambo ya kodi, nyumba hii hapa, nyumba ile pale, yote utasimamia wewe.
Sawa mume wangu, asante, nashukuru sana. Nashukuru.
Haya, twende ndani.
Haya, asante. Nakuja. Karibu. Karibu.
Umekuja kutafuta nini hapa?
Karibu ndani. Ingia ndani utajua kila kitu.
We ngoja kwanza. We. Yaani wewe unaanza kugusa sehemu ambazo siguswi. Tena nafahamu fika kabisa kilichokuleta. Kilichokuleta ni tumbo lako, si ndio? Mimi nishakwambia usinifuatilie. Achana na mimi kabisa, ni sawa ukiniona mimi kama kituo cha polisi huko, umeelewa? Alafu ndo unakuja kuja we.
Unataka kujua nimekuja kufanya nini? Nenda ndani kaoge upumzike. Alafu utajua nimekuja kufanya nini hapa.
Haya mpaka sasa hivi nashindwa kuelewa yani. Yaani aliyekuruhusu kuingia humu ndani ukapita kwenye hilo geti sijui ni nani yani. Yaani sijui ni nani. Anacheka. Anacheka eh? Unaona wewe angalia nimechanganyikiwa tu eh. Mimi mbaya, yaani tena umekuja sehemu mbaya vibaya.
Unataka nikununie? Karibu ex wangu, karibu nyumbani. Ex hanuniwi, ndio maana nakaribisha kwa upendo. Karibu.
Wewe. Nakwambiaje utarudi.
Usilolijua ni sawa na usiku wa giza. Nenda ndani kapumzike. Nenda kaoge, ubadili nguo, upumzike. Nilikuwa umechoshwa sana na safari.
Ah. Sasa ngoja nionane na baba. Huo uchawi wako huo, huo uchawi wako, huu uchawi wako, uchawi wako huu. Iye. Nitakuja kulitumbua tumbua na kisu. Pumbavu. Tena umenigusa nyeti?
Kaoge.
Nyeti? Ah, ngoja. Ngoja.
Mwanangu Twiga, nimekuita hapa jana tukupata muda wa kuzungumza kwa sababu umerudi safari nikakuacha kidogo upumzike.
Naam baba. Ndio.
Leo nimekuita hapa ili nataka kukuelekeza.
Ah, sasa baba, samahani. Ah, mimi hilo jambo nadhani sijui tuongee pembeni kidogo.
Unalijua jambo gani mimi nataka kukuelekeza? Unaniambia tuongee pembeni.
Ah, hapana.
Sasa kipindi ambacho wewe uko mkoani kwenye shughuli zetu za biashara, huku nyuma ametokea mambo mengi mpaka imefikia mimi nimeoa.
Ndio. Ndio nafahamu.
Kama nilivyopigia simu kwamba bwana, wewe uko mkoani, utiporudi hapa kuna mamako nimeshaoa. Sasa leo ndio rasmi nataka nikutambulishe kwamba huyu ndio mama yako.
Eh?
Huyu ndio mama yako.
Ndo mwanamke uliomuoa.
Ndio.
Mimi nilihisi labda ni mzee mwenzio wa makamo, lakini pata kijana dambichi. Sawa, hongera sana baba, yaani ni ufanya jambo la kidini kabisa.
Basi nashukuru kwa hilo, ila ninachokitamani mimi hapa ndani kuwe na furaha na upendo.
Ndio.
Inabidi umsikilize mamako kama ulivyokuwa na mamako mzazi.
Kwa hilo usijali baba, mimi nitamheshimu. Na utosikia jambo lolote ambalo limetokea hapa ndani kwamba kuna jambo fulani baya. Kwa hiyo nitamheshimu tu mama.
Sasa mke wangu, yule mwanangu nakwambia ndo amerudi jana, kwa hiyo leo nakutambulisha rasmi kwamba huyu mwanao.
Sawa.
Unaona eh? Umchukulie kama mwanao wa kumzaa. Yeye nishamuelekeza adabu zote afanye. Kumtuma dukani, mtume kama kawaida, kama mtoto. Kuosha vyombo, aoshe vyombo kama mtoto. Atapokuambia nimechoka au na dharura, usimlazimishe. Isije tena ikatokea ugomvi baadaye. Unajua watoto wenyewe wa siku hizi.
Mari, Mari ya ex wangu.
Karibu dada.
Haya, nimeshakaribia nyumbani salama.
Haya, habari za nyumbani, shemeji, watoto.
Hao wajambo wote wazima.
Na karibu sana.
Nimepata taarifa, nasikia umeoa mtoto mdogo.
Ni kweli dada, mimi nimeoa, lakini sio kama nilivyosema mtaani kwamba mtoto mdogo.
Ehe. Ehe.
Umenielewa? Huyo msichana nimeoa na miaka 30. Yaani nimempita kiumri, lakini sio kusema mtoto mdogo. Mtoto mdogo ingekuwa miaka 12, 15.
Sawa, umri wako sio wa kuoa umri mtoto wa miaka 30. Uongo kakaangu, uongo.
Ndio.
Sasa hapa je, unajijengea nini? Na wewe una mtoto wa umri wa miaka 30. Na huyo uliomleta ni sawa kama umefunua chungu unamwachia paka ale.
Sikiliza, katika dini yetu hakuna mpaka wa kuoa. Sawa eh? Ila watu wanafanya tahadhari kutokana na nini? Labda mimi na mtoto mkubwa. Mimi mwanangu yule namwamini hana mambo ya kipumbavu pumbavu.
Sawa, nishakuelewa. Na lingine ndugu yangu, umekosa kutualika kweli kwenye shughuli, kwenye hiyo harusi. Ilikuwa ya mkeka au harusi ya kwenye msikiti? Hata kwenye msikiti kuna kuwaga na sherehe. Sasa je, ulikuwa na nani siku hiyo?
Kusema kweli imeshindikana kutoa taarifa kwa sababu kuu mbili.
Ya kwanza.
Sababu ya kwanza ya kidini. Dini inatuambiaje? Yakitokea mambo matatu yafanyiwe haraka hayo mambo matatu, likiwepo mojawapo ya ndoa. Mtu akifariki asikae tena siku mbili tatu unatafuta nini? Azikwe tu haraka.
Sawa.
Na mtu akiingia katika dini basi asilimishwe haraka.
Sawa.
Na swala la tatu ni ndoa. Wakitokea wamependana, haina haja tena kusubiri siku 5 6, pale pale unafanya.
Kaka, hapo hapo, kwa sababu hatuko mbali, ni kama mtu yuko sebuleni na yuko chumbani. Na ule sio shilingi 20,000 au 30 kaka. Yaani shilingi 2,000 mtu naingia ndani. Unatunyima kweli?
Sasa dada, sikiliza, mimi nilipanga siku nikualikeni we na shemeji muje hapa.
Haya, tushamaliza hii.
Ndio.
Naomba ishi yangu iko.
Ifi yako ametoka, ameenda nani sokoni, hakuwa na taarifa kama utakuja.
Ameenda. Na mimi sikuja na taarifa. Haya, kama ndio hivyo sasa mimi naondoka.
Sawa sawa.
Utapanga muda, kama ni kutuita utatuita, kama hujatuita fuata nambari, kwa sababu umeshatudharau kaka, umeshatudharau.
Na hilo ndo kusudio langu kubwa nililitaka. Umesikia dada? Umesikia dada? Hilo ndo kusudio langu kubwa nilitaka nikuaiteni rasmi. Nipike wali
Kwani kula kitu gani ndugu yangu?
uje sasa nikutambulishe kwa ifi yako. Kwa hiyo wewe nenda.
Yaani wewe unajali kula, haujali utu. Sawa kakaangu, mimi naondoka.
Basi sawa dada, karibu tena.
Baba Rebeka, hivi huyu Juma anakuwa na akili au hana akili?
Eh bana.
Kila siku anaambiwa sichore hapa, yeye anachora kwa nini? Mwenye nyumba analalamika kila siku kwamba nyumba yake hataki uchorwe, yeye kila anachora. Hivi ingekuwa ndo nyumba yake angekubali? Na mwenye nyumba katuruhusu hapa tukae, lakini tusifanye mambo. Lakini anachochora kwa nini?
Hata mimi nisingekubali mwanangu. In short, yani unaangalia mazingira madogo anazingua. Yani mtu anakuja ukutani anaandika Juma, Puma, alafu poa ize tu alafu ajali. Ah, wanazingua man.
Umeona sasa? Juzi mtu kaandika pale ki, mwingine kaandika mba. Hapo unamaanisha nini hapo? Usimalizie, lakini inajulikana. Mwenye nyumba ameona, amesema sio, mimi sipendi. Mwingine kaona haitoshi, kaandika usiandike hapa. Mwingine kaandika andika pale. Kaandika tena mimi sitaki kuandika jamani, msichole. Ye kaandika itoe hiyo nyumba. Mtu anaitoaje nyumba? Nyumba unaweza kuitoa wewe. Ipo wewe, ukipenda ndio nyumba yako. Ukikubali wewe.
Ah, sio haki mwanangu. Yani hata mimi like, kama hii nyumba, yani kama nyumba ingekuwa ya kwangu, alafu nakuta mtu kaandika upuzi kama huo. Ah, wallahi wa billahi, mtoto wa mtu angenipeleka jela.
Si umeona? Haya matatizo. Wewe bwana vipi? Wewe mleo tu umekaa tunanyong'onyonye vipi?
Ukifikwa na jambo la ghafla, ni kama umegongwa na gari la mshtukizo.
Watuchanganya tukuelewi hapo. Bado tuvuruga.
Kupanda mchongoma, kushuka ndongoma.
Kwa hiyo sisi tuweke misemo yetu. Ukipanda mchicha lazima uliwe. Wewe unanielewa nini hapo?
Ndio yale yale anataka kuleta mambo ya umepanda mstima afu unavuna umeme.
Hebu ongea ufunguke basi.
Hivi inawezekana kweli mwanamke yule ambaye umemlala kesho umwite mama?
Mwanangu, hiyo kauli umeielewa? Una mwanamke umemlala afu ukamuita mama. Wewe umemuelewa hapo?
Amenichanganya. Hapo unamaanisha nini baba?
Hivi mlisikia baba anaoa hapa katikati, hapa alioa hapa katikati?
Mimi nimesikia na kiukweli hapa ni safi safi, lakini nimesikia na ndoa yenyewe ilikuwa kawaida, lakini mtoto nasikia mtoto mbichi, mtoto kijana yuko vizuri. Sijajua sasa hapo.
Kwambia malipo ni hapa pa duniani. Mnamjua Chichi? Yeah.
Sisi shemeji yetu yule mweusi mweusi mrefu.
Kwanza simuita hata shemeji.
Kafanya nini? Si mlizinguana hapa katikati, unaniambia sijui namna gani nini nimembwaga.
Ah, itakuwa amerudiana.
Kwa hiyo nini tena?
Huyo huyo Chichi ndo ameolewa na mzee wangu.
Hapo sijakuelewa. Yaani unamaanisha kwamba hivi Chichi kamuoa baba yako au baba yako kamuoa Chichi?
Chichi amemuoa mzee wangu. Chichi baba ndo kamuoa Chichi. Chichi sisi ndo anamuita mama, sisi tunamsalimia mule ndani.
Bwana. Bwana mzee. Mzee kakunjuka. Bwana. Sasa hapo tufanya nini? Mimi naona bora hii. Oya. Hiyo noma. Kwa hiyo mzee ndo anakaa kwa Chichi.
Sikilizeni. Unajua mpaka sasa hivi sielewi. Yaani kama nimepigwa goli la mkono la Maradona hivi. Sielewi sijui imetokea nini hapa nini. Nashindwa kumaliza hizi dakika 45 zilizobaki. Yaani nashindwa.
Hapo inabidi utulie baba. Wewe tulia kwa sababu huyo mzee sengine ndo kipoza choroo, yaani ndo haelewi. Sasa hapo ukianza kuharibu haribu hapo utaharibu mambo. Mimi nakwambia kweli, utaharibu mambo.
Sasa cha ajabu, huyo huyo Chichi ana mimba yangu na baba anajua ni yake.
Oya. Hey. Oya bonge la movie unajua? Hey. Sasa utafanyaje hapo baba? Hapa bora uame nyumba. Ama nyumba.
Kwa hiyo ndo ushauri wako.
Sasa unafanya nini? Sasa mzee kashajua, napo kashamwambia. Kama wewe unajua wewe ndio mimba hiyo, kashamwambia kama hiyo mimba yako mzee. Na mzee kashajua na kashaamini. Hapo unafanya nini hapo babu? Ama nyumba, ama nyumba. Leni kwanza damu moja tu hiyo. Hiyo damu moja. Hata ndo mpime DNA si vile vile tu. Acha baba. Yaani mtoto wa mtoto ni mtoto.
Kwani mwanangu wewe uko upande gani?
Mimi ni baba mzee. Mimi baba mzee. Huyu mwanangu lakini acha mzee abomoe. Huyu alimtesa sana. Alimtesa sana.
Mimi naona mnanichanganya tu maana.
Mchanganya nini baba? Wewe tulia.
Ama nyumba baba.
Sema mwanangu wewe mnafiki.
Sasa mimi unafiki yangu nini? Yule kamtesa sana yule mtoto.
Sasa ndo unashangaza hapo.
Mungu anamuonyesha. Mimi nakwambia Mungu anamuonyesha. Wewe mwanangu, lakini acha tu bwana. Ame nyumba kama unaona nini. Ila yule mzee koka mama na mtoto. Mtoto sio mtoto, mtoto wa mtoto. Bwana, bwana yeye Mungu na Mungu. Hamna jambo.
Ila nani apakaliki?
Hatari. Hatama nyumba. Wewe unafikiri ex wako mamako. Hayo noma. Hiyo noma, sasa kuiona. Hiyo hata kwenye gazeti. Hiyo content hiyo. Hiyo. Aya. Content.
Vipi mke wangu? Mbona siku mbili hizi na kuona uko tofauti? Kuna tatizo lolote?
Mume wangu, mimi na ujauzito.
Unasemaje?
Na ujauzito mume wangu.
Unasema kweli? Ah! Mwenyezi Mungu nijalie napata mtoto uzeeni.
Kweli?
Siamini. Maana yake sio mtoto huyo mmoja, nataka 11. Iwe timu ya mpira hapa nyumbani, huyu namba 5, 6, 7, 8 wanacheza.
Kweli mume wangu?
Nakwambia hivyo hivyo.
Basi sijali mume wangu. Huyu ameanza kwanza na wengine watafuatia.
Hai, nimefurahi kupita kiasi.
Umefurahi?
Na hili ndio nilikuwa naliombea. Sasa ulikuwa na hofu, kumbe jambo jema hilo. Eh? Hofu yako ilikuwa nini?
Nikajua hutaki mtoto wewe kipindi hiki.
Nataka watoto hata 11 iwe timu ya mpira hapa nyumbani kwangu, sio mmoja.
Eh? Oh.
Kazawadi gani kwa furaha yangu?
Eh? Zawadi.
Niambie zawadi yoyote, wewe unanielewa?
Zawadi. Zawadi yoyote nichagulie wewe.
Yoyote eh?
Eh?
Basi nitakupa nyumba Kibonde Maji.
Unasema kweli mume wangu?
Sasa mimi nifanye masala nini unaletea kiumbe ya kwako, na ukinyanyuka hapa tukiingia ndani na kuandikia hati kabisa iwe nyumba yako.
Ya kwangu. Jamani mume wangu nakushukuru. Nakushukuru sana mume wangu jamani.
Haina shida.
Asante sana mume wangu, nashukuru.
Ulikuwa unachelewa wapi?
Asante, nakushukuru mume wangu, nakushukuru sana.
Basi haina tatizo.
Haya.
Asante. Haya, kafanye kazi zako. Mimi nipo kidogo napunga punga hewa hapa.
Haya, haya, ngoja nikakuandalie kula.
Haya.
Haya.
Kweli Mwenyezi Mungu mkubwa.
Malipo ya ex wangu, Malipo ya ex wangu, Malipo ya ex wangu, Malipo ya ex wangu.
Mwanangu Twiga, nimekuita, kuna habari njema nataka kukwambia.
Ndio baba.
Habari zenyewe zinahusu mama yako.
Mama tena.
Mama yako sasa hivi ni mjamzito. Nategemea kupata mdogo wako, maana ulikuwa wewe peke yako tu.
Aha. Ni sawa. Ni jambo jema. Jambo jema sana baba hilo.
Sawa sawa.
Na ni jambo la baraka kwa vile unaisogeza familia mbele.
Sawa sawa.
Hongera sana baba.
Sasa kuna jambo tu nataka nikuombe kutokana na hali ya mama yako jinsi ilivyo.
Ndio.
Kuna kazi na ndogo ndogo za humu ndani inabidi uzifanye wewe, kama kupiga deki, unaona bwana, kuoshaosha vyombo, kwenda dukani, hata sokoni. Kama atajisikia vibaya, basi itabidi wewe ufanye hizo kazi.
Baba, ni sawa, ni sawa. Lakini mimi najua kuna njia nyingine labda tunaweza tukamwita mfanyakazi akawa anafanya hizo kazi. Najua hilo unaweza kulifanya baba.
Ni
Kuliko mimi niwe nafanya kazi, mimi kuna kazi zingine nahisi siwezi kuzimudu. Unajua hilo.
wazo lako sio baya, wazo lako zuri, lakini elewa wafanyakazi wa ndani wana matatizo. Lakini hata hivyo nitaongea na mama yako, tutashauriana, akiafiki kumleta mfanyakazi basi nitamleta, lakini kwa kipindi hichi inabidi umsaidie kazi.
Kweli ongeeni na mama. Nahisi mama ni mwelewa. Ni mwelewa ataelewa.
Ndio.
Kwa kweli.
Sasa
Kwa hiyo mama, kwa hiyo baba hapo Kazi ndogo ndogo ndo zinakuwaje? Zinakuwa kwake, mimi zangu kubwa kubwa.
Pale alipojisikia amechoka atakwambia bana nifanyie hili, basi wewe isiwe tena na kinyongo.
Basi sawa baba, wewe nimekuelewa vizuri tu. Hamna shida yoyote.
Basi haina tatizo.
Sawa baba, mimi nashukuru.
Kwa hiyo bwana, taarifa ni hizo. Mfurahie Mwenyezi Mungu akijalia mdogo wako atakuja, iwe wa kike iwe wa kiume.
Namsubiri kwa hamu mdogo wangu, namsubiri kwa hamu.
Kwa hiyo sasa hivi mnaweza mkaenda kufanya shughuli zenu.
Ah, sawa basi baba, haina shida.
Mali ya ex wangu, mali ya ex wangu,
Unalalamika lalamika nini? Eh? Wewe osha vyombo vizuri vitakate hivyo.
Kwani vipi? Naosha lakini
Sasa mbona uko umekaa hapo unanungunika nungunika kitu gani sasa? Osha vyombo vizuri vitakate hivyo. Umejilegeza legeza tu, mtoto wa kiume unajilegeza legeza ovyo. Muone, utatuvunjia vyombo bwana.
sikia nikwambie kitu Chichi. Ninafanya hivi kwa heshima ya baba tu, sio wewe kenge mmoja.
Mimi nafanya hivi kwa heshima ya baba tu. Osha vyombo vitakate, hakuna mjadala hapa. Alafu kwanza unaoshaje vyombo na vimaji vidogo hivyo? Vyombo vyote hivi vimaji vidogo nataka tulishe mapovu.
Chichi, sikia. Hata kama simba kakatwa miguu, lakini upo kwenye pori lake, atakula rungu.
DX, misemo yako nilishaizoea. Mimi nishakuwa mama yako. Osha vyombo hivyo vitakate. Ola wako lete na makoko ndani.
Ngoja tu.
Mambo ya shambani usafi. Mijizi yenyewe imezidi kuchafuka wewe.
Shangazi, shangazi.
Siku tatu tu sijaja shamba.
Odi odi.
Mwanangu huyo. Karibu.
Ah.
Bora umekuja. Hako utanisaidia hata kufanya usafi hapa kidogo.
Shangazi, shikamoo.
Marhaba. Umekuja wakati mwafaka ndugu yangu, niko shamba.
Shangazi, si wanasemaga utu uzima ni dawa?
Ndio.
Basi uko nilipotoka nimeacha gonjwa.
Umeshaliharibu tena huko. Maana umekuja juzi tu mwanangu. Kuna nini tena saizi?
Hapana shangazi. Tatizo ni yule mwanamke aliolewa na baba. Yaani yule mwanamke ni mchawi. Yaani ni mchawi, ametumwa kabisa kusambaratisha ukoo.
Unamaliza maneno ndugu yangu. Sasa mimi juzi nimeenda. Na nilivyoongea na baba yako akaniambia ameenda sokoni, sijamuona.
Yaani na kitu kingine, yani mimi na yule mwanamke tuna
Kuna nini tena? Mbona una sita sita kwa sema mimi si shangazi yako, niambie.
achana nao shangazi. Yaani itoshe tu. Yaani yule mwanamke ametumwa kusambaratisha ukoo. Yaani katumwa. Tukimwacha hakuna mtu atakayebaki. Yaani wewe sio kukaa naye kabisa. Nashangaa baba na mgandaganda na mgandaganda, yaani sio mtu mzuri kabisa. Shangazi, mimi nakutegemea. Naomba uende unisaidie kumtoa yule mwanamke kwenye nyumba ya baba.
Sawa, mimi nitaenda pale. Na kwanza alinialika kwamba tunaenda kwenye sherehe ya kumkaribisha yule mwali.
Yaani shangazi, hata hiyo sherehe isifanyike. Yaani isifanyike kabisa hiyo sherehe. Yaani uwai kabla hata hiyo sherehe.
Kwa maana hiyo unanituma niende kabla hiyo sherehe hajatualika.
Na hiyo shughuli yenyewe isifanyike.
Ngoja sasa, ngoja sasa.
Tuzuie.
Kama unanituma niende hapa katikati kabla hajatualika ishu, ili nikaliangalie hili tatizo nilisolve linaendaje.
Hilo ndo neno.
Haya, nimeshakuelewa shangazi yangu. Maana mpaka hapa kuja kunilalamikia, najua lishakufika.
Sawa, mimi najua ni mtu mzima shangazi, na unajua na una uwezo wa kufanya lolote kwa jambo, kwa muda wote, kwa saa yoyote ile. Shangazi, nakutegemea.
Nitakusaidia hata usijali.
Basi nashukuru.
Kwa hili tu mwanangu, mimi nakujua wewe jinsi ulivyo.
Nashukuru sana.
Maana hapa mpaka unafikia hapa naona unaumizwa, so unaumia, unaumizwa.
Kweli.
Mimi itabidi nikusaidie.
Yule ni baba yangu. Yule ni baba yangu.
Atakuwa baba yako tu milele. Kukosea tu ni yaani kama ndio hivyo kateleza kashaoa kijana ndio hivyo. Ona.
Basi sawa shangazi, ngoja niende, maana nilikuwa napita, nitaka nikusaidie saidie.
Karibu sana. Mimi niko shamba.
Au nikusaidie saidie kabisa na niliwe.
Basi nikutafutia hata ndizi zile.
Nikusaidie na usafi shangazi yangu hata kidogo tu.
Kusanya. Kusanya kusanya hayo matakataka. Aya.
Hata kidogo tu, kidogo tu shangazi yangu nikusaidie saidie.
Aya, kusanya kusanya, ngoja na mimi nikatekate humo. Maana tumalizie malizie tu saa hizi hapa.
Kabisa. Kwa kweli.
Najua lishakuchwa.
Hapo shangazi yangu, hapo umenifurahisha aisee.
Karibu mwanangu.
Tunapeleka hapo kwenye shimo eh? Ah. Yaani wewe mwanamke una roho mbaya, alafu upo kama shetani. Yaani wewe mbinguni, mbingu ipate hata kwa bahati mbaya.
Hello.
Na nikwambie tu, hekima ni kumfanya adui yako hujui baada ya kujua. Alafu wewe si mrukaji sana, agana na nyoka.
Maneno hayo sio mageni kwangu. Haya maneno nimeshazoea, unajipya.
Yaani wewe mwanamke, yaani subiri, atakuja mwanamke na utashindana naye mwanamke mwenzio, sio mimi. Mimi sishindani na wewe. Alafu huyo ni kiboko ya wachawi wachawi kama nyinyi ambao mnakuja kuja kuombaomba undugu kwenye familia za watu. Mnamiliki pesa ambazo hamjazitolea hata jasho.
Hapo kwanza ngoja nicheke. Lo!
Nacheka eh? Ona kama nachekesha tu.
Ama kweli mfamaji aachi kutapatapa. Kwani unatapatapa kwa nini wewe? Ha? Nini kinakuuma so?
Yaani wewe mwanamke shetani. Yaani ni shetani. Yaani kweli wewe damu yangu unaidhulumu, unampa babangu, unamlishisha babangu damu yangu mimi.
Damu yako. Mtoto na babu. Unataka kalelewa wapi? Akati hapa ndo nyumbani kwao. Wewe si ulikataa hii damu?
Mimi ndo nimekataa?
Ha! Ukiwa na ile jimama lako la kihaya lile. Si ulikataa na kuikana?
Wapi? Wapi nimekataa? Mimi nimemkataa mwanangu. Wapi? Wapi?
Kajisaulisha. Na nilikwambia ipo siku utamkumbuka huyu mtoto.
Wapi mimi nimekataa?
Na ipo siku utanikumbuka. Leo ulisema mtoto wako acha alelewe na babu yake baba. Na hapa ndo kwao.
Nitakutegea mtego mdogo wenye ustadi kama wavu wa buibui.
Asubutu.
Afu utaona.
Umtegee nani?
Utaona ukiuvuka huu.
Subutu.
Wewe mwanamke.
Unaona kelo eh? Na bado.
Wewe. Ninakuta
Subutu. Gusa huu mwili uone. Gusa huu mwili. Una mamlaka kugusa huu mwili sasa hivi? Mimi sio yule chichi ulomzoea wa kumpiga piga vilio. Ha! Gusa uone kama utapaishi hapa.
unadhani utabaki? Shangazi anakuja. Yaani ni kwage kabisa.
Shangazi zako ndo nani?
Bye.
Shangazi zako ndo atakuja kumpara huyu mzee?
Wewe utaona. Wewe utaona. Alafu usimtukane shangazi yangu, utaona.
Babu we, kwenda huko.
Wewe survive hapa wewe.
Na survive tutaona.
Subiri.
Kenge wewe.
Wifi, karibu.
Asante ifi yangu, nashukuru.
Karibu sana, jisikie huru nyumbani hapa.
Nashukuru nimekaribia na wewe, tukaribishane wote, karibu nyumbani, hapa ndo nyumbani kwetu.
Asante.
Haya.
Kuona kwenye harusi.
Kwenye harusi yenyewe mwenzangu mambo mengi sijahudhuria. Alafu na kaka yenyewe alichelewa nani kupiga simu, anakuja kupiga simu harusi ishapita.
Ndio.
Basi tena sijahudhuria. Nashukuru bwana, harusi imeshapita. Na nashukuru kukuona.
Ndio jambo la kushukuru hilo.
Sawa sawa. Haya, hapa mimi nilikuwa ninapita tu. Naenda huko juu.
Mbona ukai?
Sikuwa na dhamira ya kuja hapa leo. Nilikuwa nipange siku nyingine ndio nije. Lakini hapa kwa kuwa ninapita na kwa kuwa ni jirani nikasema ngoja kwanza nipite niwaone.
Ndio, kanikuta na mimi ndo naelekea sokoni kwenda kununua vitu. Nije nipike tule, mume wangu arudi msikitini.
Nitakula siku nyingine.
Jamani wifi.
Kwa leo utanisamehe kweli. Kweli kabisa.
Basi haya, kwa kuwa naelekea sokoni pia ngoja nikupe nauli, maana sijakupa chochote hata maji.
Haya. Hapo basi hata natumia nauli ndugu yangu tu.
Wifi acha hizo bwana.
Wala hata sio mbali.
Shika nauli hapa, maana jua kali sana.
Kwa bitilibui tu. Ndio yote hii ndugu yangu.
Nauli wifi.
Hata Shilingi 2000 haiishi ndo unanipa yote hii ndugu yangu.
Ah, wifi, mbona hela kidogo tu hii. Nyingine utakunywa maji hapa, sijanywa maji.
Hapa paka kwa Bitilibui natumia buku 1000. Zote hizi kweli ndugu yangu.
Eh, wifi. Alafu nitafanya mpango, unajua nini wifi? Nitafanya mpango nikutumia kama milioni 1 hivi.
Asante Mungu nashukuru. Bwana nashukuru.
Ukanunue misomali yako mwenyewe.
Wewe na sikukuu ishakaribia hiyo. Wewe acha.
Haya.
Haya bwana, Mwenyezi Mungu awalinde.
Inshallah.
Haya bwana.
Haya, wifi.
Haya.
Nikusindikize kidogo.
Hamna shida ndugu yangu. Miguu ishakuwa ya uzee tena hii. Wewe acha. Haya, akija kakaangu msalimie.
Vipi mzee baba?
Unajua mimi nakwambia ipo siku ukiona niko jela usishangae. Mimi nakwambia ukiona niko jela usishangae.
Sasa pepe la jela tena mambo ya jela. Inakuwaje mpaka uende jela? Hebu nenda kwenye pointi basi ili nikuelewe. Shida nini mpaka uende jela?
Yaani wote unamjua, Twiga si unamjua?
Twiga mimi namjua mwanangu.
Anatafuta. Mimi nakwambia anatafuta.
Twiga akafanya nini?
Unajua mtu anaweza ukakuta wewe mwana kumbe sio mwana, kumbe mwana hao. Umeelewa? Mimi Twiga hawezi kumfanya vitu kama vile. Umeelewa? Hawezi kumfanya vile. Wewe shemeji yako si unamjua shemeji yako?
Eh, mwamu namjua ndio.
Achana na yule muuza sambusa. Mimi na watoto wawili sio? Yule kifupi fupi yule ambaye ndio pumziko langu pale, mimi sielewi pale. Au sio? Bwana Twiga akamchukua. Nimekutana saa 5 usiku amekaa naye, namuuliza mwanangu, huyo mtoto mjui? Huyo mtoto mimi sinaishi hapo.
Ah.
Anambia oh, huyu kilichoongeleka kieleweki. Kumbe yule mtoto anatembea naye. Sasa mimi imeniuma sana yani, imeniuma. Haiwezekani bwana.
Kwanza pole mwanangu. Afu Twiga unajua anafeli muda mwingine mambo kama hayo. Usilie sasa. Umeelewa? Usilie sasa. Wewe nisikilize. Kitu kingine mwanangu, wewe mwenyewe nishakushauri. Umeelewa? Kuhusiana na yule demu. Na maana yule demu angekuwa anakupenda wewe, asingeenda kwa Twiga, umeelewa? Kwanza anza kuongea na demu wako. Unapoonyesha yule demu kwamba wewe kwa saizi hakupenda, anampenda ule mchizi. Sasa unapofikia unakuja na jazba kama hivyo, unakuwa unalia, unakuwa unafeli sasa.
Wewe uelewi.
Sawa.
Twiga na michezo michafu ujue. Sio anaruga sio nini. Yaani Twiga akimpata demu amwachi. Na mimi mtoto mimi mkosa. Yaani mtoto mimi nampenda, wewe hujui. Wewe uelewi, unaongea tu mwanangu. Wewe uelewi.
Ndio mimi najua unampenda. Lakini sasa leo hakupendi Pepe, kwa sababu angekuwa anakupenda asingefanya hivyo vitu. Ina maana akafanya, na siku zote mwanamke anapofanya kitu anakuwa anakijua, umeelewa? Ina maana yule demu sasa hizi kwa wewe ana hisia na yeye ya mapenzi, anampenda yule mchizi, umeelewa? Sasa mimi sidhani kama kuna haja ya wewe kwenda kugombana na Twiga, si mpige, afu kumbuka yule Twiga ndio ana tabia mbaya, lakini ni mwanetu, umeelewa? Wewe cha msingi achana na yule demu. Tafuta mbona mademu hapo wakali tu Pepe, wewe mpaka uanze kuumiza kichwa rafiki yangu, na wewe mbona unaniangusha?
Yaani mimi natamani nimwache lakini siwezi.
Ah.
Wewe hujui. Yaani wewe unaongea lakini hujui. Hujui mtoto ana nini? Wewe hujui.
Sasa kama umempenda ndio hivyo, utakuwa unapiga kila siku makelele afu muone anaishi.
Nitapata wapi ufupi kama yule? Mimi najua yule. Yaani mtoto wewe nikimshika, wewe. Wewe unasema wewe. Wewe muelewi tu. Ila poa, ila noma.
Chana naye bwana, fanya mambo mengine. Mimi nikajua umekuja na issue za maana, wewe unakuja unatuiga kile.
Kwa hiyo sio amana hilo.
Sasa ile maana wewe demu na anakaa anakulizaliza hilo la maana gani na wewe?
Sasa shangazi, kwani vipi? Mbona sielewelewi? Mbona mambo sijayaona?
Mambo gani tena hujayaona?
Kwa tumeongea nini kuhusu nani Chichi yule?
Mimi mbona namuona kawaida tu.
Kawaida?
Ndio.
Kivipi kawaida?
Sasa unaangalia mtu muonekano kwa nje.
Una maana gani unavyosema tofauti?
Hujamwangalia kiundani. Angalia, mbona kwa kawaida tu.
Shangazi, yule mwanamke ni mchawi. Atakulia kakako. Mimi nimekupa kazi mtoe pale. Yule nyumbani hafai, utakuja kufa ukoo mzima.
Yaani masuala haya ndugu yangu unayasema wewe tu. Unaona? Wewe mwenyewe hujui kama yule ni mchawi, ila unaongea wewe tu.
Hapa sina ndugu wa kunipambania. Nisaidie.
Una ndugu kivipi? Yaani kwa dakika chache niliokaa naye hata masaa mawili hayajafika. Uchawi huwa niroge kivipi?
Shangazi hajakuloga naye kweli?
Hey. Kwa unanichezea mimi au?
Cha unamwingia yoyote?
Sawa, unamwingia yote lakini naona wewe ndo kakuroga kabisa.
Mimi. Ya.
Hujitambui. Sasa unamchukia mpaka mama yako jamani.
Mama, we mamangu ashafariki.
Yule ni mama yako sasa hivi.
Mamangu kafariki yule sio mama.
Na baba yako. Ndio. Wewe unatakaje?
Sikiza shangazi. Hebu fanya basi unisaidie. Sasa ya mambo ya jamani, shangazi.
Mimi nikusaidie vipi tena? Nikusaidie vipi? Hapa nishakusaidia mimi, nishaona ile mdada hana tatizo. Ndio. Wewe unatakaje?
Ah, shangazi nishakuelewa.
Unajua kwamba matatizo unayo wewe.
Mimi ndo na matatizo.
Ndio. Unamtaka kumrusha ndege au baba yako sasa. Atakaa na nani?
Sasa mimi sina kwa familia.
Usiku unalala naye baba yako? Kwa sababu maradhi mengine ya usiku wewe baba yako utamuokoa.
Shangazi.
Bana, mambo mengine kwanza unaangalia.
Ana shangazi. Chichi.
Watu unamsakama bure. Hana hata wasiwasi.
Tena shangazi.
Ndio.
Namsakama bure.
Unamsakama bure.
Hapa. Chichi kaupiga mwingi hapa.
Hapo utaongea mengi. Lakini habari ndio hiyo. Mdada watu hana hata shida. Si unaongea mambo mengine ambayo huyajui. Wewe unaingia tu kichwa kichwa, unamwangalia mtu kwanza muonekano wake, unamuingia kiundani, unaangalia juu juu tu tayari. Unalibeba kichwani huyo. Ah, bwana vibaya hivyo.
Nisamee shangazi, nimekusumbua. Samee tu.
So unisamee.
Ah, shangazi nitakuja kula matembele.
Subiri kwanza nipike. Mimi ndo nasababu hapa sasa hivi.
Nitakuja kula tu.
Subiri nipike.
Usijali, nitakuja kula shangazi yangu, maana hapa nishavurugwa tayari na mwenyewe unanivuruga.
Ndio umekasirika au?
Yaani nitakuja kula, nitakuja kula.
Watoto wengine basi. Anataka kumrushia babake ndege wake ukiona hivyo. Hai.
Wewe mpuzi wewe. Usizani umeshinda. Usizani umeshinda.
Hivi wewe siku hizi umeanza kuchanganyikiwa eh? Eh? Mbona ueleweki siku hizi kama chizi unakuja kuchanganyikiwa sio?
Yaani kwambiaje huyo mganga wako hajashinda bado. Na hawezi, afu mtoto mdogo.
Ha.
Sasa sikia, najua umeenda kwa shangazi. Najua. Sijui umemloga vipi, lakini bado nakutafutia engo. Nakutafutia engo nzuri. Nikakupata. Utaondoka kwenye nyumba.
Wewe.
Wewe ngoja.
Mimi naenda kwa shangazi zako nikafanye nini? Wewe si ndio uliniambia kwamba shangazi zako anakuja kunitoa humu ndani ili akae yeye. Sasa kiko wapi? Na nilikwambia kati yangu mimi na yeye nani atakayetoka, na bado zamu yako.
Yaani wewe tenge la msiba tu kwenye shule halina mambo.
Alafu nakuona siku hizi sana unaanza kunifuata fuata. Wewe unitaki wewe. Unaniona sura ngumu sijui kama jani la mwarobaini mara nini maneno kibao. Sasa hivi unakuja kunifuata fuata nifuatia fuatia nini? Acha na maisha yangu mimi.
Yaani wewe bado sana. Yaani wewe fanya nguvu ya ziada. Yaani hapo utatoka.
Acha nitulie, nimetulia ndani namtuliza baba yako niite mama ndio mambo yameisha. Fuata fuata koma.
Ngoja.
Ehe, nenda zako huko.
Ngoja. Ngoja.
Nenda bwana, usiniharibie siku mimi.
Nakutamani. Tamani.
Utaisha kutamani hapo kula auli. Kwenda zako huko.
Ngoja. Ngoja, tupo. Ngoja. Baba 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 baba.
Naam.
Ah, shikamoo.
Mababa za saizi.
Sawa.
Mbona haya vipi?
Ah, samahani, kuna kitu nilikuwa nataka nikuombe.
Ndio.
Nilikuwa na shida kidogo babangu, nilikuwa naomba unisaidie.
Shida gani?
Shida yangu mimi ni shida ya kifedha. Kwa hiyo baba nilikuwa naomba unisaidie kwa sababu kuna mambo nilikuwa nataka niyafanikishe.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa nilikuwa nataka kama 500,000 tu hivi.
500,000. Basi haina tatizo, 500,000 ipo. Jioni nitakutana na mama yako, tutalizungumza hili swala. Mbona umeguna?
Baba, mambo ni ya kiume. Sasa inakuwaje mama tena anaingilia kwenye mambo haya?
Si unajua tuko watatu sasa hivi. Tupo mimi, wewe na mama yako.
Najua.
Ili mimi na wewe. Lakini mimi sasa hivi nina mshirika mwenzangu.
Sasa.
Sasa lazima nimshirikishe mama yako. Tatizo liko wapi mwanangu, au uelewi hapo?
Sasa baba, haya mambo ya mimi na wewe tu, mama yatamchelewa, yaani mambo yatachelewa.
Mama ni mwana familia, kwa nini tumfiche hili jambo? We tatizo lako nini?
Sawa baba, sawa, lakini jambo linahitaji haraka, yaani inahitaji wewe mwenyewe ndio ulifanye.
Haina shida, hilo halina tatizo.
Sawa baba, mimi nimekuelewa.
Kama tulivyokubaliana, jioni tutakutana ili swala lako tutazungumza. Sawa? Kwa sababu mimi na haraka zangu kidogo.
Sawa baba, ukinifanikisha mimi nitakushukuru.
Basi haina shida.
Haya.
Haya. Mke wangu nimekuita. Jana niliongea na mwanao kwamba ana shida ya 500,000.
Ndiyo mume wangu.
Nikamwambiaje, ngoja niongee na mamako. Tukishapata mwafaka mimi 500,000 nitakupa. Sasa nimekuita hapa, je, unasemaje mke wangu?
Sawa mume wangu. Mume wangu kwenye hilo hamna shida, wewe mpe tu.
Hakuna shida.
Mtoto amehitaji kitu na kipo, mpatie naye akajiendeleza na mambo yake.
Umeona mwanangu Twiga?
Ndio baba.
Nilikwambia mama yako hana matatizo, lakini wewe ulikuwa na wasiwasi. Sijui ilikuwa tatizo lako nini?
Unajua bwana, vijana wa mjini swaga tu, mzee wangu swaga.
Sasa mke wangu, katika zile pesa ninayokupa zile, utatoa 500,000 alafu utampa mwanao.
Ndiyo mume wangu. Sawa. Hamna shida.
Mimi hapa nitatoka.
Sawa sawa.
Kama nitatoka basi utamkabidhi tu.
Hamna shida, limeisha hilo.
Haya. Hamna tabu. Basi haya.
Wewe sababisha basi.
Nisababisha nini?
Kwa nini tumeongea kitu gani?
Kitu gani tumeongea?
Baba hapa alipotoka tumeongea kitu gani? Tumekubaliana nini?
Mimi sijui tumeongea nini.
Acha masiara yako basi. Tumwambia unipe hela mimi.
Hela zipi?
500,000 yangu.
Umechanganyikiwa eh?
Nipe basi yangu.
Pesa zako chukua. Si pesa zako.
Hapo acha mambo ya kijinga jinga bwana.
Ah, mimi mjinga. Atakupa mjinga hiyo hela. Kenge mmoja wewe.
Acha masiara yako basi Chichi. Nakwambiaje Chichi, wewe kama unaona unaogopa baba, sasa subiri uone.
Kwani mzungusha kama hivyo wewe?
Wewe kama nani kwenye nyumba wewe nitawata hapo nyumba yangu mimi.
Mimi mama yako, kwani ujinga mimi mama yako?
Mama yangu, kama unaweza kuwa mama yangu wewe, kila ukome kusema mama wewe mama gani? Takuua mimi wewe.